Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Karibu sana. Tunaye hapa mwadhiri msaidizi Augustine Francis, ni mwanafalsafa vile vile tunaweza tukasema hivyo, lakini yeye vile vile ni mwimba kwaya, alafu vile vile yeye ni mjasiriamali. Mambo ni mengi. Wadhifa wote huo unaweza kufanya wadhifa huo kwa siku moja, yani ukagusa kwenye kila idara hivyo, ukafundisha, ukauza, ukatoa ushauri ama ukazungumzia kitu hivi kwa siku moja.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo hizi mambo kila kitu zina siku yake.
Yani kuna siku yake, siku zingine unaweza ukafanya fanya ukagusagusa tu, lakini walau akili inajua kwamba kesho umebakisha hiki na kibidi ukimalizie.
Na hayo mavazi ni kila siku hiyo, suspender fulani hivi.
Hapana. Hapana. Mara moja moja navaa nikitaka kufanya utamadunisho kwamba sisi ni Waafrika, lakini vile vile tumetawaliwa na wazungu wakatuletea ustaarabu fulani, ha? Ambao wazee wetu zamani waliupenda, lakini vile vile ukishafika umri fulani inawezekana ulikuwa una kitambi, suruali inaanza kushuka, inabidi uvae hizi, ili uendelee kuwa smart.
Ya.
Wazungu walituletea, lakini je, vina maana gani? Akivaa hivi hivi, lakini sikutoka kanisani na suspend wala jeans.
Pigi leo umetoka kanisani hiyo.
Jeans
Ulienda home ukaenda kupiga hivyo vitu kwanza.
kavaa jeans, viatu vile vile, lakini jeans ni hiyo hiyo, saa hiyo hiyo na pete hiyo hiyo, siivui.
Haijawahi kutokea siku ukaivua pete hivi?
Nikitaka kumuonesha mtu navua. Mfano hapa nimeandika jina la mke wangu anaitwa Happy. Tumeweka nadhiri kwamba mimi nitakuwa wa kwake. Kwa hiyo amevaa imeandikwa Francis na mimi imeandikwa Happy. Kwa hiyo navua tu, lakini sivui ili niifiche, hapana.
Haujawahi kuvua kwa ajili ya kuificha?
Hapana.
Haijawahi kutokea na haitatokea.
Haijatokea. Haijatokea.
Okay, tunaye hapa mwadhiri msaidizi Muhas.
MUHAS maana yake ni Muhimbili University of Health and Allied Sciences.
Kwa hiyo ni chuo cha afya cha Muhimbili.
Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Cha Muhimbili.
Zamani ilikuwa Muhimbili Medical Center. Kulikuwa kuna hospitali na chuo. Enzi hizo ilikuwa MUCS. Mwaka 2007 ikawa full-fledged university. Ikawa kutoka kwenye Muhimbili University College of Health and Allied Sciences ikawa Muhimbili University of Health.
Sawa.
Ha?
Sawa. Sawa kabisa. Mswaki fulani wa mti, utamaduni huo eh?
Mambo ya zamani. Mimi nimekaa kijijini takriban miaka 23. Ndio nikaja huku mjini yani.
Nataka tuzungumzie falsafa kwa jamii, lakini mambo ya kutoka katika kimaisha, ila umekuja na vitu vingi sana. Mswaki vipi?
Bwana, unajua maisha haya. Sisi tumekaa kijijini tumetumia miswaki hii hii. Lakini huku mijini kuna miswaki ya mijini, lakini hatutakiwi kusahau tulikotoka. Kuna wakati fulani unaweza kusahau kupiga mswaki.
Kwa hiyo unatumia hiyo.
Barabarani ukiona vipi umesahau kupiga mswaki? Kwa mfano leo asubuhi nilikuwa nimetoka cheka tu usiku. Saa 8 ndio nimefika nyumbani. Sasa nifanyaje? Nikalala, lakini atakuwa amka saa 12. Mimi sina mke, mke asiyakwenda, alikuwa na mtoto mdogo anamhudumia, lakini niliagana naye. Nilimpa taarifa in advance.
Alafu wewe umeenda zako kwenye starehe. Maana kicheka tu si umeenda kucheka.
Kutoa stress.
Kwa hiyo mke ukamuacha.
Anatoka katoto kadogo ananyonyesha.
Umefanya fair?
Sio fair sana, lakini nilimpa taarifa. Aliridhia. Yaani jambo la msingi aliridhia.
Nikuridhia. Na wewe umeenda chaka tu kwa ajili ya kucheka ama kujifundisha kuchekesha?
Inawezekana anajua kuchekesha, lakini sasa jamii yetu kwa sasa hivi unfortunately unaweza kuona kwamba jamii haientertain tena ukweli. Inahitaji itaentertain usanii. Yaani hata wasanii wamekuwa wasanii. Wale wajamaa wacheka tu wanaongea ukweli mtupu, lakini wanachekesha, wanafanya jokes. But wanaongea ukweli. Kwa mfano tunasherehekea sikukuu ya Christmas, Noeli. Maanake Yesu alizaliwa katika maisha yetu kuileta ile kweli, na Kristo ndiye kweli. Sasa kuishi maisha ya Kikristo ni kuishi ukweli. Hata kama una dhambi unaweza kuishi ukweli.
Naitwa Khalid Gangana, kama kawa unaweza kunicheki Instagram Khalid Ali Gangana, ikawa vizuri kabisa. Tunaye hapa mwaziri msaidizi Francis Agasi, lakini vile vile ni mwanakwaya na sawa, tutazungumza pia baadaye kidogo hivi na mjasiriamali hivi.
Kwaya Saint Cecilia Mwenge.
Hem tuzungumze hili la falsafa. Falsafa ni nini? Leo tubaki kidogo shule hivi.
Yaani kwa kweli, yani
Angalau kwa kidogo hivi.
kuanza kutoa maana.
Si maana ile ndefu, no, kwa kidogo tu.
Sasa nitakuelezea kidogo. Naomba unipe nafasi. Ni kwamba falsafa kirahisi rahisi tu ni somo ambalo ama ni maarifa ambayo yanajaribu kuwashawishi watu washangae.
na wajishangae kwamba wametoka wapi, ilikuwaje wakawa jinsi walivyo, na kwa nini jinsi walivyo, na kwa nini wao ni tofauti na watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa nini wakienda Amerika unaona wanafanana na watu wengine huko, wakienda China, wakienda India na Uarabuni unaona watu tofauti kidogo na sisi.
Mm. Mm.
Unafikiria kumbe Uchina, Ujapan na mambo ya Uarabuni wanaita kitu kinaitwa Orientalism, Oriental philosophy.
Mm. Mm.
Huu upande wa magharibi huku wanaita watu elimu ya kimagharibi. Kule wanasema elimu watu wa kule Asia wanasema ni elimu dunia hii ya huku ya kimagharibi.
Mm. Mm.
Sasa kumbe elimu ya mashariki kule India, China na Uarabuni wenyewe wanafanya kitu kinaitwa orientation.
China. Mm.
Yaani ukizaliwa wewe mtoto wa Kiislamu unafundishwa kila kitu. Ukaeje, ulaleje, na ukiota ndoto fulani kwa nini, uleje, ukishakula ufanyeje, unaweje mikono.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Unaipata ukiwa mdogo.
Mm.
Kijana mdogo kabisa ukisema kanduzi yake na kitabu chake anakuambia nimetoka chuo.
Mm.
Hata darasa la kwanza hajaanza, ametoka chuo.
Mm.
He is being oriented. Wewe kwa mfano sasa hivi unaweza kuwa una miaka 30 ukakuta binti ukamuoa ni Muislamu, bana sikiliza wewe slimu ili unioe kwa sababu kwetu haitakukubalia.
Mm. Mm.
Inabidi uwe reoriented. Reoriented. Ulelewe upya kwenye misingi ya kimashariki.
Eh.
Yaani uwe reoriented.
Mm.
Tayari una orientation, wewe si Mkristo.
Mm.
Umebatizwa si rererere, umekuwa elimu fulani, inabidi uwe reoriented.
Mm.
Na wenyewe kule wana kitu kinaitwa reincarnation kwa Wahindi, unazaliwa upya.
Kwenda kwa upande mwingine.
Sio kama unazaliwa kama samaki.
Mm. Sasa na kwetu sisi ama sisi ndio tumeenda kwenye orientation.
Sasa upande huu sasa huku kwetu kuna shida kidogo.
Mm.
Si ni Ukristo ulitangulia, si ni Uislamu. Lakini Ukristo ni wa kimagharibi. Ukristo ulianzia sijui wapi. Wao wanasema wanaanzia hata huko Afrika kule. Kule Ethiopia, kule Misri, hata Yesu alikuja chap chap.
Mm.
Kule Israeli akaenda. Lakini kumbuka ile inaitwa Roman Empire.
Mm.
Iliconquer the whole of Europe. Si ndio?
Mm.
Wakapeleka kitu kinaitwa civilization.
Mm.
Wafaransa wanasema civilization.
Mm.
Wakongo Kongo, eh?
Mm.
Alafu ujaribu kuangalia kwa nini Wakongo wana behave na wanavyo behave.
Mm.
Ukienda hapo chini chini Msumbiji nao walitawaliwa na Wareno.
Mm.
Kuna namna wanaishi yani. Unakuta mtu anajichubua chubua kidogo nini. Kumbe aliambiwa bana mtu mzuri ni Mfaransa, mtu mweupe.
Mm. Mm.
PDG, right?
Mm.
Unaelewa? Hiyo ni nini? Upande wa kimagharibi. Sasa upande wa kimagharibi hawaanzi na dini kwanza.
Mm.
Wanaanza na elimu.
Mm.
Wanaanza na maadili ya jamii. Maadili ya jamii yanaenda kwenye elimu kwanza. Unakishazaliwa unakuwa mkubwa kwanza, unajishika hapa kama zamani.
Mm. Mm.
Ndio unaandikishwa shule. Kweli si kweli?
Kweli shika mwenye nilijishika nakumbuka.
Miaka ya nyuma nyuma ulikuwa unajishika kwanza. Huwezi ukasema unaenda chuo, huwezi kwenda kusema unaenda chuo, huwezi kujishika sikio hapa.
Mm.
Maana lazima walau uweze kuchukua chakula uweke mdomoni, lazima uweze kujisaidia kule chooni kwa sababu mama yako haiko shule.
Mm. Mm.
Ndio maana lazima mkono.
Mm.
Wewe ulifikiri alikuwa anafanya makosa? Wewe ukienda shule unaenda, wewe ukienda shule unaenda na mama yako.
Piga kelele yake moja hivi. Moja.
Watoto wa siku hizi wanaenda kitu kinaitwa daycare.
Yes.
Na yule mwalimu wa daycare mheshimu sana.
Stage 1.
Mheshimu sana daycare, anakusaidia kumsaidia.
Ya sana sana. Mwalimu wale ambao wapo kwenye ngazi ya kwanza kabisa.
Anakusaidia kumsaidia mwanao ajisaidie.
Kwa hiyo sisi tumejigawa. Tupo kwa ajili ya wengine wa kule na wengine wa huku.
Yaani hatueleweki yani. Yaani wale kule wanafanya orientation ya kwao.
Huku.
Moja kwa yaani ukizaliwa tu huko East.
Kule. Kwa hiyo sisi
Sisi yani hatueleweki yani.
unajua tuko pande mbili, wengine wanaenda orientation, wengine elimu ya kidunia.
Wengine huku, wengine huku. Lakini sasa wanaanza orientation mapema, alafu akishafika la miaka 5 anaenda shule.
Mm.
Wanaambia yeye futa ule ujinga wote ulikuwa nao, huu ndio ustaarabu. Sio upumbavu. Ameambia futa ujinga uliokuwa nao, pata huu ustaarabu.
Alafu huu ndio ustaarabu. Sasa mbona wale Mm.
Falsafa sasa, falsafa. Falsafa inakusaidia kushangaa hayo yote niliyozungumza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unashangaa. Kwa nini tuko hivi na hivi?
Unauliza uliza hivi, dadisi.
Yaani kwa nini kwa mfano? Kwa nini kwa mfano yani ukienda Arusha unakuta watu fulani fulani wanatawala pale.
Mm.
Kuna watu walitoka huko na ng'ombe zao zamani.
Mm.
Wakafika Arusha, wakakuta mlima Meru, wakapanda mlima wakafuata na ng'ombe zao. Wengine wakashuka, wakaenda Mererani. Wengine wakafika Machame wakapandisha.
Sawa, sasa twende kidogo kwa kwenda subtime yetu. Umeelewa eh? Kwa sababu tuna mambo mengi sana. Kuna wataalamu wameandika filosofia, wakasema filo na sofia. Sijui hekima na heshima, sijui hivi na upendo.
Love of wisdom, philo, love of wisdom, kupenda busara.
Lakini watu wanahoji kwamba mbona tuishi kama hiyo tafsiri hiyo? Tunaishi kwenye hiyo tafsiri ya kushangaa shangaa.
Sasa ndio maana sasa mimi nimesema hiyo, ukiweza kushangaa kwa kufuata taratibu fulani utakuwa unapenda busara, kwa sababu ndio maana unahitajika. The more educated you are, the more wise you are. So the more pompous or the more unakuwa mkubwa, hapana. Yaani kadiri unavyopata elimu, unavyoelimika kichwani, unabidi uwe na busara zaidi, uwe mdogo zaidi, uwe mtumwa.
Sio ubabe. Sio unajifanya una akili nyingi.
Yaani ukiona mtu ana akili nyingi anajimwambafai, yani wewe hamna akili hapo.
Wanasema wanafalsafa wanahoji tu, hawana majibu sahihi. Kwa nini?
Ndio hivyo. Kwa sababu ndio hivyo, kazi ya falsafa sio kutoa majibu. Hapana, kwa sababu ilianziaje? Kumbuka kwamba nature, kuna kitu kinaitwa human nature, hali ya maisha ya binadamu. Binadamu yuko ni mtu ambaye hana msimamo. Yaani anataka hiki, akigeuka hiki, akigeuka hiki, anataka hiki. Ndio maana wanafalsafa wa mwanzo walivyokuwa wanasema nini chanzo cha kila kitu? Kwa nini dunia iko jinsi ilivyo? Wengine wakasema dunia iko kwa sababu ni maji, wengine wakasema ni kitu ambacho hakieleweki, wengine wakasema sijui ni jiwe, wengine wakasema sijui ni hewa, wengine sijui maji. Unaona?
Bila falsafa kuna shida gani kwenye jamii?
Yaani bila falsafa, yani jamii inaparaganyika. Ndio maana baadhi ya makanisa ikiwemo kanisa Katoliki limeweza kusimama japo limepigwa vita miaka mingi, kwa sababu wanaanzia msingi wa falsafa. Huwezi kuwa padri kama hujafanya falsafa miaka isiyopungua hii 3, na lazima usome elimu inaitwa metaphysics. Sio physics tunayosoma, metaphysics inaenda zaidi ya kile unachokiona.
Yaani metaphysics. Lakini kuna watu wanapewa udaktari huo wa falsafa pasipo kwenda shule.
Sasa udaktari ni wa heshima, inaitwa
Kwa nini inakuwaje? Inakuwa mpaka heshima hiyo hiyo inakuwaje hiyo?
ile
Una akili nyingi sana au unahoji sana ama unadadisi sana bwana, mtu fulani tumekupa eneo, umekuwa umepewa hiyo heshima ya udaktari mwana falsafa.
inaitwa honoris causa. Honor. Yani that degree that you are being bestowed is by honor.
Kwa nini amepewa? Yani kwa sababu gani? Amehoji sana ama anahoji sana au ni mpole sana, ni mstaarabu sana hivi?
Amepewa kwa heshima fulani. Sio lazima uwe umehoji. Sasa inategemea. Sasa si watu wanatoa kwa malengo mbalimbali. Kuna doctor of letters, si kuna doctor of what, inategemea hicho chuo msingi wake ni upi. Kwa mfano, kuna vyuo, kwa mfano chuo cha Harvard nchini Marekani. Kwenye
Na nimeona kwenye CV yako kama ulipita hivi.
nembo yake nilipita hapo, nikaa hapo miezi 2, wiki 8. Ile ulikuwa ni muda mfupi, lakini nilijifunza mpaka nikaogopa.
Ulifunza
Nikasema hivi, mimi nina akili kweli au bumbumbu?
au wao ndio wamekwambia toa ujinga wako, baki na ustaarabu?
Hapana, walianzia pale nilipokuwa, lakini wakaniambia bwana hivi na hivi rekebisha. Unajua kwenye logo yake wameandikaje? Veritas. Nikaenda kuangalia kwenye logo ya chuo kiko Uppsala huko Sweden, kimeandikwa Veritas. Nikasema kwa nini? Veritas kumbe ni truth, ukweli. Ukweli.
Kweli.
Search for truth. Kwa elimu ni search for truth, sio kupata, kutafuta.
Truth.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa kama tunatafsiri watu wanaohoji wana nini, saa nyingine wanaoshangaa sana hivi, wale machizi nao ni vipi? Mtu unakuta unaona kama mtu chizi anahoji, lakini
Machizi. Kuna mwalimu mmoja hivi alikuwa mzee mzee akasema,
hivi machizi nao wanafaa wapewe filosofi.
unasikia bwana? Kuna mwalimu mmoja mzee sana akasemaje, every human being, not human person, human being, binadamu wengi ni vichaa katika viwango tofauti tofauti. Each human being is crazy but at different degrees.
Kuna yule ambaye anaonekana kabisa hivi huyu muonekano ya, lakini anahoji vitu fulani hivi, zakaja maskani akaongea kitu kimoja hivi mkasema
Tena watu fulani fulani hivi wanapeleka peleka kitu fulani hivi. Kwa mfano katika mimi sijasema, mimi sijafika huko.
Wao nao ni wanafalsafa.
Mimi sitaki kutoa majibu.
Sawa, ngoja ukiangalia yule msanii anaitwa mwanafalsafa Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Mweza yule.
Kwa itikadi zake nini nini, anafaa kuwa mwanafalsafa.
Falsafa sio itikadi. Mtu mwenye itikadi fulani anayejiegemea kwenye itikadi fulani hawezi kuwa mwanafalsafa.
Labda
Mwanafalsafa ni yule anayehoji kwa uhuru.
yeye vile ile uhoji wake, uongeaji wake, nini nini, ustaarabu wake,
Anaweza akawa anachangia vipengele vidogo vidogo.
pengele fulani. Hem, nipe maana hii. Kuna mtu mmoja hivi nataka uniambie huyu alikuwa ni chizi ama mwanafalsafa? Kama hela haitoki kwenye miti, kwa nini benki zina matawi? Alijiuliza swali, kwa nini gundi haigandi kwenye chupa yake? Huyu ambaye hatumjui kama ni mwanafalsafa au ni kichaa, kama tunatakiwa tusidrive wakati tumekunywa, kwa nini baa kuna parking? Mtu anajiuliza kama neno abbreviation linamaanisha ufupisho, kwa nini lenyewe ni refu hivyo? Kama tunatakiwa kufanya sex ndani ya ndoa tu, kwa nini tunabalehe bila kufunga ndoa? Haya ni masuala ya mwanafalsafa, ni chizi fulani hivi ama ni nini?
Kwa kiwango fulani. Kwa kiwango fulani ni masuala ya kifalsafa. Kwa mfano hilo swala la parking, bar kuna parking. Si ndio? Lakini unaambia don't drink and drive. Unaelewa? Lakini wewe angalia wale watu wanaojua kunywa. Sio sisi tunakunywa mataputapu. Lakini mataputapu nao ni neno baya.
Wewe ushapiga tap tap.
Mimi
Kwani mbege tunaweka kwa tap tap? Wewe ni mtu kutoka huko pande za mbege.
ndio nataka kukuambia kwa nini inaitwa mataputapu. Waliokuja na vya kwao vile vinang'aa ndio wakasema haya ni mataputapu ili tuchukie vya kwetu.
Kwa toa ujinga weka ustaarabu. Wewe lakini ni mtu wa kule mbege fulani Pemba.
Mimi asili yetu ni Marangu. Lakini baba yangu miaka ya 60 mwanzoni mwanzoni alihamia huko Rombo huko. Akaenda kuanzisha familia yake, akaenda kuanzisha boma. Ana boma kubwa kabisa kule Rombo. Lakini asili yake ni Marangu. Na sote mama na baba wote na ndugu zangu wengine wanatoka Marangu, tunaishi kule. Kwa hiyo sasa twende kwenye ile swala la bar na parking. Kumbuka sisi tumeletewa ustaarabu wa bar, haukuwa wa kwetu. Sisi kwa tunatengeneza pombe zetu, tunanywa huko huko nyumbani kwetu, huko maporini kwetu. Sasa wakatuletea ustaarabu wa pombe. Cha msingi sio kudharau pombe yetu, ni kuangalia je, pombe inatengenezwa na nini na kwa ajili ya nani, wakati gani?
Na tunakunywa eneo gani?
Kwa mfano
Falsafa hivi kama ninao kwa mbali hivi. Unanionaje?
kule kijijini kwetu sisi, unasikia?
Hatari.
Kule kijijini kwetu zamani, sio juzi juzi, kule Rombo kuna pombe nadhani zaidi ya aina zaidi ya 60. Lakini achana na juzi juzi, wakati uliberali mambo leo umeingia. Uliberali mambo leo.
Okay.
Sasa bana, kule ulikuwa huwezi kunywa pombe ovyo ovyo. Kwanza pombe ni ya wazee na wanakunywa jioni. Nyie watoto mnakunywa togwa. Lakini kabla mjanywa togwa, zile ndizi zinakatwa ambazo zimekomaa sana. Sio kila pombe, sio kila ndizi ni ya pombe. Kuna ndizi maalum. Japo hizo ndizi zinaliwa pia, sio sumu. Kwa hiyo wakawa na utaratibu wao wa maisha kwamba sikiliza bwana, ndizi hizi na hizi ziko nyingi sana kwa sababu zinastawi sana na zinazaa ndizi nyingi na zinakomaa haraka haraka na kuharibika haraka haraka, hizi zinafaa kwa pombe. Lakini wakati wa njaa zile ndizi zilikuwa tunakula sisi. Wakati wa mvua kwa mfano, zile ndizi zilikuwa zinaanguka zikiwa changa, zilikuwa zinamenywa vizuri, zinatundikwa pale ambapo wanawasha moto. Walikuwa wanaita makashi, au inakuwa kama miogo iliyokauka. Baadaye wanaisaga au wanapika na mafuta ya mbuzi au mafuta ya kondoo kipindi cha njaa. Unanielewa? Hiyo haya ilikuwa ni maisha mazuri, ni ustaarabu wetu sisi.
Ustaarabu wetu ambao wameutafsiri wa ujinga, ule borali mamboleo haufai.
Baadaye akasema ujinga.
Toka tuzungumze la ujasiriamali, maana falsafa time yetu itatakiwa labda time kubwa zaidi yetu, uwezo ukabaki sehemu moja. Nataka tuguse sehemu tofauti tofauti. Unafanya nini hivi ili mtu ufanikiwe kwenye shughuli ambayo unaifanya, hususan kwenye ujasiriamali? Tukikutoa mfano, wewe ni mjasiriamali, kwanza ujasiriamali wako ni nini wewe?
Mimi ujasiriamali wangu sana sana namuunga mkono mke wangu.
Mke wako.
Mke wangu ni muhasibu by profession. Lakini sasa kwa sababu ya mambo ya kifamilia, anapata mtoto, anabidi amnyonyeshe miezi 6 bila kumpa hata maji, lazima apoteze kazi. Nilivyomuoa mimi alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni ya Clearing and Forwarding. Lakini alipoanza tu kumtunza mtoto na akalazimika kumnyonyesha miezi 6 bila kumnywesha maji, akakosa kazi.
Muda ule. Na huwezi kwenda na mtoto kazini.
Unaona hii? Huwezi kwenda naye kwa sababu hakuna. Lakini kwa wenzetu wamejenga sehemu ya kumtunzia mtoto.
Pale pale ofisini.
Lakini kuna day care.
Na kuna mtu maalum anamwangalia. Sasa huku huwezi ku afford home nursing, huwezi ku afford hapa.
Kwa hiyo ukafanyaje sasa?
Kwa sasa namsupport mke wangu. Japo mwaka 2010 baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza
Msapoti mke wako kwa shughuli gani?
kwenye ujasiriamali, yeye anatengeneza sabuni.
Upi? Sabuni za maji.
Sabuni za maji za kufua, kuosha vyombo. Kwa hiyo akishatengeneza, yeye amesoma formula zake kwenye vikundi vya kina mama, anatengeneza na mimi msaidia kukoroga, anahitaji nguvu yangu tu kukoroga usiku.
Kwa koroga. Packing vipi?
Packing, anapaki, anajua jinsi ya kupacking, kuweka rangi fulani, kuweka harufu fulani. Sasa mimi namsaidia, anaweka kwenye buti ya gari, nikipata mtu ananifahamu, bwana, uniunge mkono shilingi kadhaa. Basi huko huko mke wangu anapata hela yake kidogo, lakini vile vile hata mimi napata mafuta kidogo.
Sawa sawa. Pale sasa kwenye parking panakuwa pana shida ujasiriamali kwenye vikundi vingi hivyo. Unakuta mtu vifungashio sivyo vile. Tumechukua tu karatasi fulani, gazeti la bidhaa fulani ameliweka, makopo la maji la bidhaa fulani naye ameweka sabuni yake nini.
Sasa tunarudi kule kule kwenye utamadunisho. Sisi tuna vitu vyetu vya asili kwa ajili ya kufanyia packaging. Na vilikuwa vizuri tu. Kwa mfano kule kijijini nyama ukichinja mbuzi, ulikuwa unafungia majani yanaitwa marawa ya migomba.
Sasa hivi nyama yako ukiweka kwenye majani nani atanunua?
Hapo sasa inabidi sasa uone jinsi ya kuboresha.
Kwenye mgomba wewe, majani ya mgomba.
Lakini serikali nayo inakuja na sheria na taratibu lazima ufuate. Inasema vifungashio ni hivi na hivi.
Tufanye nini? Tufanye nini tufanye nini tufanikiwe kwenye business hivi katika maisha?
TBS nayo ina regulate. Katika biashara na ujasiriamali lazima kwanza tujitambue. Tumetoka wapi? Tunataka kufanya nini na kwa ajili ya nini? Kwa hiyo lazima, kwa mfano kama mwanaume muunge mkono mke wako ama ndugu yako ama jamaa yako kwa namna moja au nyingine. Inawezekana yeye anaweza katengeneza lakini hajui auze wapi. Wewe na marafiki zako wapelekee.
Kwa hiyo hata unaanza na wateja wale ambao wanakuzunguka.
Fanya kazi wenzako. Sio unanifahamu? Bwana Francis, bwana niletee sabuni, bwana ngoja mama atengeneze, akishatengeneza naleta. Sawa.
Vitu gani umeweka mezani hapa, maalbum nini nini?
Sisi sio album, hii ni namna ya kuwakumbusha vijana namna ya kuweka kumbukumbu zao. Kwa mfano kuna barua muhimu iliwahi kuandikwa. Kwa mfano barua ya confirmation ya kazi lazima uwe nayo. Sasa sisi hatuna utaratibu, hatuna makabati hapa mjini, tunakaa mageto.
Wengine wameshapoteza kwanza hiyo barua.
Unapoteza confirmation nikikuuliza sana kama unayo. Kuna sehemu uliwahi kuitwa sehemu.
Mimi ipo kwenye kabati ipo. Sasa nimetaja ilipo, nitaihamisha lakini nayo.
Sasa kwenye kabati kuna mende kule utakula imeliwa panya.
Ndio maana nakwambia nitaihamisha, sije menda akasikia bure.
Unaona? Kuna award ulishapewa ama vyeti ambao sio vya maana sana lakini ni kumbukumbu muhimu.
Vyeti fulani hivi vya shule vile vya nini vya zawadi fulani hivi.
Uliwahi kufanya kazi. Yaani uliwahi kufanya kazi labda na zawadi sijui mfanya kazi bora, mwanafunzi bora, Hivyo ni vitu muhimu.
Nakumbuka zamani shule. Bwana michezo bora, msanii bora nini.
Kwa mfano mimi nimewahi kwenda huko Makerere mwaka 2008. Nilisaidiwa tu na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, alikuwa mwanafunzi mwenzangu, akanisaidia shilingi 40,000.
Alikuwa mwanafunzi mwenzako?
Alikuwa anasoma sociology na philosophy na political science. Mimi nasoma sociology na philosophy.
Wapi hapo?
University of Dar es Salaam mwaka 2007 mpaka 2000. Alikuwa mwanafunzi mwenzangu. Japo alikuwa anafanya ujasiriamali, anakuwa mtangazaji, lakini alikuwa mjanja, alifaulu vizuri. Nikamwambia bwana sikiliza, sisi tunajadili wote falsafa. Nimepata nafasi ya kwenda Uganda Makerere kusoma courses, summer courses, nifanyeje? Akaniambia bwana 40,000 nenda. Kuna kaka yangu alikuwa daktari.
Akakupa.
Akanisaidia hela kadhaa, nikaenda. Lakini nijifunza vitu vingi, nikakutana na watu wa Hong Kong, wa Marekani, wa Dutch wanaongea goedenavond, goedemiddag. Nikajifunza kwa sababu nimekaa nao miezi miwili.
Kidachi inaongeaje? Hudavuda.
Goedemiddag ni good midday.
Hudavuda.
Goedemiddag. Good morning. Kwa hiyo wanaongea Dutch. Nimekaa nao miezi miwili, kwa nini wasinifundishe?
Mama.
Na nikaja nikagundua kuna watu wanafanya mambo mabaya. Good, good ni good. Good, good middag. Good. Yaani anasema good kwa sababu ni wale wale.
Hud.
Goedemiddag ni good midday.
Hud. Wameisha.
Alafu kuna good avond. Good avond.
Unaweza ukajipiga kwenye koo ikawa shida. Kwa hiyo sasa watu wengine wanaweza kusema bwana cheti fulani hakina maana, ni wengine wanatupa hivi.
Kwa mfano mimi na mkataba wangu wa kwanza nilivyopanga nyumba mara ya kwanza Disemba 2011 nimepanga mkataba wangu huu hapa. Si ndio? Kwa hiyo mtu aweze akaja akasema oh, huyu jamaa kapangiwa huu hapa pale Mlalakuwa.
Oh, mkatalo.
Si nimeweka tu na nimeprotect
Wala mtoaji Francis Augustine.
na kuna rafiki yangu anaitwa Jackson Koye.
Angela Joseph Kimario nini ushahidi?
Huyu ni mama mwenye nyumba huyo.
Jina la shahidi wa mpokeaji.
Alinipangisha. Huyu hapo Lukoa, huyo ni mwanasheria tulisoma naye chuo kikuu.
Kilio jina la mpokeaji.
Mnao?
Kwa mtu hawezi nini?
Shilingi ngapi ilikuwa? Kila mmoja kodi ya
55,000. Sasa ilikuwa chumba kimoja tu.
kiasi cha 660,000 hiyo.
Hiyo nilikuwa ni ya mwaka. Enzi ulikuwa unalipa ya mwaka kwa sababu umemaliza chuo unapata stipend unalipa pap. Sasa baada ya kupata stipend kwa Wajerumani walinipa karibia milioni 4 kwa ajili ya kusoma masters, si ndio? Ile hela nikagawa kidogo.
Mkataba kwanza mimi leo mkataba niliopanga mara ya kwanza ile.
Unasikia?
Kwanza nilikuwa kwanza nina kitu kwanza hiyo.
Hesabu ni miaka mingapi? Almost miaka 10 iliyopita, si ndio?
Niliungaunga mkataba.
2011 2021 ni miaka 10, lakini mkataba upo.
Oya Chris, mkataba wanangu ambao mwenye nyumba unao?
Lakini hiyo sio muhimu.
Ila chini.
Muhimu ni aliyenifundisha.
Yes, sasa time yetu imekuwa, nimeona huo umuhimu wa kuweka hizo mambo hizo kumbukumbu. Najua utakuwa na vitu vingi sana ambavyo umeviweka kumbukumbu. Hata barua ile ya posa itakuwepo ile, ama ukuweke barua kuweke.
Barua ya posa sachi haiandikwi. Unamtuma mshenga tu aende.
Mshenga amepeleka huko.
Yani kama barua, kuna vitu anabeba vinaitwa barua. Kwani barua ni nini?
Haujaweka copy hujaweka.
Barua ni kitu unafunga.
Pap 20,000 elfu ngapi?
Kama umefunga hela kidogo, umefunga maziwa kidogo, kama ulezi ndio barua. Barua sio lazima iwe imeandikwa. Kuna kitu kinaitwa oral tradition.
Meka 20 30 hivi mzee bana.
Word of mouth. Kuna kitu kinaitwa word of mouth.
Mao.
Katika historia tulijifunza.
Somo ambalo nalifundisha chuoni hapo ni lina manufaa gani kwa mtu ambaye yupo chuoni na baada ya kutoka chuoni?
Mimi nimeajiriwa kufundisha development studies.
DS.
DS. Na DS inafundisha wanafunzi what?
Development Studies.
Lazima kila mwanafunzi apite kwangu.
Hiyo ni lazima. DS, oya. DS ni lazima. Sasa watu wanasema DS.
Magufuli anasema historia ni lazima, nimefurahi kweli kweli.
Wanasema
Hata kama unasoma physics, lazima engineer usome historia yako, ujue umetoka wapi.
hiyo ni lazima. Sasa DS wanasema somo fulani laini laini hii.
Nani kakudanganya?
Lakini kuna watu wanasapu unajua.
Unaona? Si wanadharau, tunakutana huko. Magufuli kwani amesema historia? Lazima ujue umetoka wapi.
Wewe ushakamata watu.
Mimi sina haja ya kukamata kwa sababu nakufundisha vizuri utaelewa.
Watu wanajikamatisha wenyewe DS.
Utajikamatisha wenyewe, kwa nini nikamate mtu?
Kwa watu wanakuja kupiga sap.
Mtoto ameteseka ametoka kijijini ukamkamate kwa sababu gani? Ila akitaka kujikamatisha shauri yake. Mimi sitaki kumuonea mtu, ajionee mwenyewe.
Lakini watu kabisa wapo walishajionea.
Kumbuka wanajikamatisha kwa sababu hiyo ni adult education, huwezi kumchapa mtu kiboko.
Francis Augustine tupo naye hapa, mjasiriamali, waziri msaidizi, mwana falsafa hivi, mwimba kwaya.
Kwaya
Na kwaya yako msanii inaitwaje?
inaitwa Mtakatifu Cecilia Mwenge, sauti ya 4, bass.
Wewe unaimba sauti ngapi? Sauti ya 4. Iko mpaka sasa hivi inafanya hiyo shughuli hivi.
Bass.
Kwaya.
Leo nimetoka kuimba misa ya kwanza.
Wanasema kwaya imeingiliwa hivi. Wana maana gani? Kwa mtazamo wa kibiashara.
Unajua kuna watu wanasema makanjanja. Yaani makanjanja wameingia kwa lakini sisi Mtakatifu Cecilia tunaamini katika muziki mtakatifu. Muziki mtakatifu.
Mtakatifu. August, muda wetu umekwenda kidogo, mwaziri msaidizi wetu hapa. Muda umekwenda. Je, jibu kama mwanaume asiye na hela. Ilisikika sauti ya mwanamke akasema, mume wangu nataka 500,000 tu ya sikukuu.
Una
Jibu kama mwanaume asiye na hela.
mwanaume asiye na hela? Mwanaume sio lazima uwe na hela.
Mke anakwambia hivi, anataka 500,000 tu ya sikukuu.
Sasa si mambo ya uliberali, sio lazima uwe na hela. Unaweza kuwa mwanamke mwenye hela, lakini lazima utambue wewe ni mwanaume.
Ngoja. Sawa, upo na mke wako anakwambia nataka 500,000 ya sikukuu mume wangu.
Anataka
Anakuomba na wewe hauna hela, mpo nyumbani.
ananiambia tukiwa wapi?
Utamjibu vipi nyumbani?
Ananiambia tukiwa wapi? Akiniambia tukiwa chumbani huko tunaongea vizuri. Namwambia kwa sasa sina, lakini naweza kutafuta. Asije akaniambia huko barabarani akatangazia umma kwamba mimi sina hela. Niambie chumbani kwetu kwamba mimi mume wangu sina hela ya sikukuu. Tunaongea kule ndani kwetu.
Naambia bwana kwa sasa hivi bwana sina.
Unajua kwa nini wazee wa zamani redio inaongea mkulima ndani? Mama na baba wakiongea wakigombana vitu vyao watoto wasisikie, hata kama kuna housemaid. Weka redio. Iko inaongea muda wote. Inaimba zile nyimbo za zamani. Baba na mama wanaweza wakakwaro kule chumbani kwao. Kwa nini wewe usikie?
Kumbe yale ni kumbe ile kuliko kugombana.
Ile ni hakuna.
Sawa, yani ile sauti ya juu wazazi ndani kama ile saa nyingine wanagombana hivi.
Kwani wewe si binadamu, kila mtu ana msimamo wake.
Kwa hiyo redio inasaidia hivi.
Ndio maana mimi napenda TBC kwa sababu inaongea masaa 24.
Masela Ghetto wanapiga sauti ya juu. Masela Ghetto sauti ya juu.
Kumbe kuna mambo yanaendelea.
Licheki Instagram Khalid Ali Gangana. Natosha sana. Shukrani sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.